Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji wa Sibuka TV. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Georgia Kahangwa. Ninapenda kukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha watoto. Na kabla hatujaanza tunaenda kumwomba Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako Mungu wetu. Sante kwa ajili ya wakati huu tunapoenda kuanza kipindi chetu hiki kizuri. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaalika uwepo wako ili tuweze kuanza na wewe, tuendelee na wewe na kuhitimisha na wewe. Tunawakabidhi mikononi mwako hata watazamaji wetu Bwana. Kipindi hiki kipate kuwa cha baraka kwao. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
CWI.
Chipukizi wa Injili.
Chipukizi wa Injili.
CWI.
Ehe.
Tunaanza na Bwana.
Ehe.
Tunachipuka na Injili.
Ehe.
Mpaka tutakapokuwa wazee.
Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe watoto.
Amen.
Amen. Ni nani wanasoma Biblia kila siku? Kweli? Mnasoma kila siku? Bila shaka mna maandiko mazuri sana mnayoyajua. Sasa nitachagua watu watano. Naona mko wote mnajua. Nitachagua watano kwanza. Taanza na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Godwin Joshua Justus na mstari wangu wa moyoni Mithali 16 mstari wa 3 hadi 4 inasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Elisha James, nina mstari wangu wa moyoni unaotoka kitabu cha Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 6. Nayo inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala mtu yule wa kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake itafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanyikiwa. Sivyo alivyo wasio haki, wao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Esther Baraka na mstari wangu wa moyoni unaotoka katika Mwanzo sura ya 9, Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 12 inasema, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu wa vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem, Ham na Yafet. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikaja dhuluma. Mungu akaiona dunia imeharibika, tazama kila mwenye kujiharibia njia yake duniani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Eliana Frederick Blija na mstari wangu wa moyoni kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 12 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ambaye hupata, kila atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi kwa Baba yenu aliye mbinguni kuwapa mema wale wamwombao?
Basi yoyote utakayo utendewe na wengine, vivyo hivyo atendeeni, kwa maana hii ndiyo Torati na manabii.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina yangu naitwa Janet Jeffrey, nina mstari wangu wa moyoni unaotoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10 inasema, watoto wangu wadogo naandikia haya kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho wa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hii twajua kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishika neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Na katika hii twajua kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa yumo ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Wapenzi, siwaandikia amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani neno lile mlilolisikia. Tena naandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza inapita, ile nuru imekwisha kung'aa. Yeye asemaye ya kuwa yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Asante.
Amen. Watoto wazuri, Mungu awabariki sana sana. Tuwapongeze
watoto chipukizi wa Injili.
Vizuri sana. Sasa tunaenda kusikiliza wengine watano. Mko tayari?
Ndio.
Amen. Wewe, wewe, wewe na wewe na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina yangu naitwa Adam D. Kabanza. Naenda kusoma mstari wa Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, hapatakuwa na mtu yoyote atakayesimama mbele zako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina naitwa Grace Emily. Nina mstari wangu wa moyoni ambao unatoka kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza na wa pili. Inasema, aketie mahali pa asili paliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu nitakaye mtumaini. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Kevin Julius. Naenda kusoma mstari wangu wa moyoni unatoka katika kitabu cha Waraka wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 13. Inasema, mzee kwa mama mteule na watoto wake na wapendaye katika ile kweli, wala sio peke yangu bali na wote wajua ile kweli. Kwa ajili ya hiyo kweli ikaayo ndani yetu, nayo itakuwa pamoja nasi hata milele. Kwa ajili ya hiyo kweli ikaayo ndani yetu, nayo itakuwa pamoja nasi hata milele. Neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba zitakuwa pamoja nasi katika kweli na upendo. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wakienenda katika ile kweli, kama mlivyosikia amri kwamba mwenendeni katika hiyo. Na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba mwenendeni katika hiyo. Na huu ndio upendo, mwenendeni katika huo. Hii ndiyo ile amri kama mlivyosikia mwanzo, kwamba mwenendeni katika hiyo. Kwa maana wadanganyifu ni wengi wametoka duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yu aja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze yale mliyotenda, bali mpokee thawabu timilifu. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho hayo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, yeye ana Baba na Mwana pia. Mtu akija kwenu naye aleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu wala msimpe salamu. Maana ampaye salamu hazishiriki kazi zake mbovu.
Kwa kuwa ninayo mambo mengi sitaki kuiandika kwa karatasi na wino, lakini natarajia kuja kwenu na kusema nanyi uso kwa uso, ili furaha yetu iwe imetimizwa. Watoto wa ndugu yako waliomteule wakusalimu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Inesha Bashir. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Unatoka katika kitabu cha Waraka wa kwanza ya Yohana mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, lile lilokuwa tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona. Tena twashuhudia na kuwahubiria ninyi ule uzima wa milele uliokuwako kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tulilolisikia na kuliona twahubiri nanyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Na haya twaandika ili furaha yetu itimizwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Lepus Benedicto na mstari wangu wa moyoni unaotoka katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 20. Nayo inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, umche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya ya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako yote na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye. Kwa kuwa Bwana ampendaye umrudi, kama vile baba mwanaye ampendezaye. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote vitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Ni mti wa uzima kwa wamshikao sana, anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake alifanya mbingu imara. Kwa maarifa vilindi viligawanyika, na mawingu yadondoza umande. Asante kwa kunisikia.
Amen, tumshangilie Bwana watoto wazuri. Amen. Tuwapongeze hao waliosema mistari.
Watoto chipukizi wa Injili.
Amen. Ndugu mtazamaji, naamini umebarikiwa sana na watoto hawa. Sasa tunaenda kukaribisha watoto wengine ili waweze kusema mistari yao ya Biblia. Amen. Watoto wazuri, tujipongeze wote kwa pamoja.
Watoto chipukizi wa Injili.
Amen. Sasa tunaenda kuwasikiliza watoto wengine wenye mistari ya Biblia. Mko tayari? Haya, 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 tunaenda sasa. Wewe pale. Wewe pale.
Mimi.
Wewe pale. Wewe na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Ezra James, na mistari yangu ya moyoni ambayo inatoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, ambayo inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Katika hii mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikiriyo kuwa Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo umesikia yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa kuwa yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko wa dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo hunena ya dunia, na dunia huwasikia.
Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hii twamjua roho wa kweli na roho wa upotevu. Wapenzi, mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Junior Joel na mstari wangu wa moyoni kutoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 inasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo ndani ya dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo ndani ya dunia, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Bali afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yu waja. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina naitwa Anton Johnson, nina mstari wangu wa moyoni ambao unatoka kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 30 hadi wa 31. Nao nasema, afumbaye macho yake waza yaliyopotoka na aikazaye midomo yake hutokeza mabaya. Kichwa chenye mvi ni taji la utukufu kama kinavyoonekana katika njia ya haki.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina yangu naitwa Furaha Leodgard, nina mstari wangu wa moyoni unaotoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 20. Biblia inasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi tuutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini kama mtu akiwa na riziki ya dunia akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hili tutafahamu tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu kwa haki, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina yangu naitwa Karen Philbert, nina mstari wangu wa moyoni unaotoka Zaburi 119 mstari wa kwanza hadi wa 10. Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wasikizo shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wao umetuamuru mausia yako, ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, ili nilisikie amri zako. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza maagizo ya hukumu yako. Nitazitii amri zako, sitaisahau neno lako. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa majina yangu naitwa Jacqueline na mstari wangu wa moyoni naenda kusoma Mithali 16 mstari nasema, njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzimpima roho za watu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Sadiki na mstari wangu wa moyoni Mithali 16 mstari wa 3 inasema, kwa rehema na uovu usafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Mstari wa 2 unasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Mstari wa 3 unasema, afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Asanteni.
Tuwapongeze.
Basi watoto wazuri, tujipongeze sote kwa moja. Amen. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, ninaamini umebarikiwa sana na kipindi hiki. Na sasa tunaenda kuhitimisha kipindi chetu, na kabla hatujahitimisha nitamkaribisha mwalimu mwenzangu aweze kuahirisha kipindi hiki kwa maombi. Karibu mwalimu.
Amen. Tuinamishe macho tuende kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tumekualika wakati tunaanza kipindi hiki, na sasa ni wakati tunapoahirisha. Mungu, angalia watoto tumekuwepo katika kipindi cha Biblia. Nimeona kila mmoja alikuwa na mstari wake wa moyo. Angalia Mungu, kwa kadri watoto walivyokuwa na mistari yao, tunakusihi kwa huruma zako nyingi, mistari hii kaandikwe ndani ya mioyo yao, asiwepo hata mmoja wa kusahau mstari wake wa moyo. Baba, wahudumie, watetee, wapiganie, waimarishe, wape kusimama katika misingi ya Biblia, wape kusimama katika imani, wape kusimama katika hali ya kukucha wewe na kutumikia wewe. Mungu, tunaweka wote mikononi mwako, hata walimu wenzetu ambao tulikuwa pamoja nao Baba, tunaomba kuwa pamoja nao, hata ndugu wanaosikia Baba, tunaomba Bwana wakapate kitu ndani ya mioyo yao, wakapate kufunguliwa kupitia mistari hii ya watoto ambao wameisema mbele za watu. Baba, tunarudisha heshima utukufu mbele za kiti chako cha enzi, ni katika jina la Mwana Yesu Kristo Baba tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, majina yangu ninaitwa Mchungaji Dr. Winfrida James Rwezaula na ni mkurugenzi wa kurugenzi ya watoto katika kanisa letu la EAGT. Ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu tena kwa sababu ametupatia nafasi ya kuwepo hapa kwa ajili ya kujifunza au kuendelea na mwendelezo wetu wa somo la malezi ya watoto. Kama unakumbuka wiki iliyopita masaa kama haya tulikuwa na kipindi cha malezi ya watoto na leo tunaendelea na mwendelezo wa somo hilo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu leo Mungu anacho kitu kitakachoubariki moyo wako na ataenda kuzungumza na wewe mtazamaji unayenitazama katika siku hii ya leo. Na kabla hatujaendelea, basi hebu tumwalike Mungu awe pamoja nasi katika kipindi hiki. Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki siku ya leo. Wiki iliyopita umekuwa pamoja nasi na leo hii Mungu tuko tunahitaji kukusikiliza, maana wewe ni hekima yetu. Tunakualika mahali hapa ukawe mwalimu, ukawe mshauri, ukawe mfundishaji wewe mwenyewe. Na ninaamini kila mmoja anayesikia na anayetazama atakuelewa wewe kile ulichokusudia kumfundisha siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa sababu upo na tutauona ukuu na uweza wako, kwa sababu wewe ni mwaminifu siku zote. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia habari ya malezi ya watoto na tukagundua kwamba somo la malezi ya watoto ni somo pana sana, na tunatakiwa tujifunze, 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 na mambo mengine wakati mwingine Mungu huwa anatufundisha mwenyewe. Na nirudie kusema kwamba vile ambavyo tunamlea mtoto, vile ambavyo tunamwelekeza mtoto, vile ambavyo tunakaa na mtoto, ndivyo huyo mtoto atakavyokuwa. Na wakati mwingine tunaweza sisi tukawa wazembe. Yaani ninazungumza wakati mwingine tunachoka au tusiweke kitu kwa mtoto. Lakini hebu tujue kwamba mtoto atakuwa mtupu miaka yote. Na kama nilivyoongea wiki iliyopita kwamba ndani ya mtoto Mungu anayaona yale aliyoyaweka, na sisi tunasimama kama booster ya kuyabusti yale ambayo Mungu ameyaweka ili yaweze kutokea. Kwa hiyo tusipobusti, shetani ataweka vitu vingine ndani ya huyo mtoto. Au wakati mwingine anaweza siwe shetani, wakawa ni majirani wabaya. Wanaweza wasiwe ni majirani, wakawa ni marafiki wabaya. Wanaweza wasiwe ni marafiki, huyu mtoto akashindwa namna ya kujitetea. Kitabu cha Mithali sura ile ya 10 mstari wa kwanza. Naomba tuanze na mstari huo ndugu mtazamaji. Hebu tuanze na kitabu cha Mithali sura ile ya 10, sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Nitarudia ile andiko. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Maneno haya au andiko hili linatufanya tusiwe walegevu. Kwa sababu gani? Yale ambayo tunayaweka ndani ya mtoto itafika siku yatatufurahisha. Kuna mithali inasema hivi, utavuna ulichopanda. Kama mapando ni mabovu, kama mapando ni mabaya, mavuno yatakuwa mabaya au mavuno yatakuwa mabovu. Ndio maana neno la Mungu linasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye au baba yake. Kwa hiyo baba akizaa mtoto mwenye hekima, maana yake akiwekeza ndani, akiwekeza yale yaliyo ya hekima, huyu baba atavuna furaha. Yaani yale matunda au matokeo ya yale tuliyoyaweka tutafurahia. Ndio maana wakati ule tulisoma habari za Yesu, anaonyesha habari za mtoto kwamba mtoto wa namna hii ndiye au mtu wa namna hii ndiye anayefaa katika ufalme wa Mungu. Yale tunayoyaweka yatageuka sasa kuwa matunda au kuwa matokeo. Na tusipoweka chochote, huwa ninafurahia chupa tupu ukidumbukiza ndani ya ndoo ya maji, utashangaa mwisho wa mwisho yanatokea mapovu. Yale sio mapovu, maana yake unaiona ni chupa, lakini ndani yake kumbe kulikuwa na hewa. Yale yanayoonekana kuwa ni mapovu ni hewa. Sasa ninapozungumza hivi leo, wakati mwingine kama hatutawekeza kitu chochote, yale ya Mungu yatakuja kuzibwa na kitu kingine kitakachoingia. Sasa hatujui nani ataweka. Sasa niombe tunapoanza kujifunza somo hili la malezi ya watoto, tujue kwamba tuna wajibu mkubwa. Sisi Mungu ametupa kazi kama walezi, kama wazazi, yale tutakayoweka tutayavuna. Na wakati mwingine huwa inatokea baba na mama wanaweza kutofautiana. Zile tofauti zao wakati mwingine tunazisukuma zinaenda mpaka kwa watoto. Watoto wanatakiwa kuona upendo wa wazazi ili yale mapando ya upendo waje wayavune katika ukubwa wao. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, watoto tunawalea kutimiza wajibu, lakini Mungu anayo nafasi kubwa kuhakikisha yeye anakazia, kuhakikisha yeye anatia nguvu. Wakati mwingine mimi nafasi yangu au uwezo wangu ni mdogo, lakini Mungu akiangalia jinsi ninavyojibidisha, jinsi ninavyojishughulisha, Mungu sasa atanipa zawadi. Mungu atanipa zawadi ili niweze sasa kufikia ile hali ya kuona kile kinachotakiwa, ya kuona kile nilichokikusudia kinaweza kutokea. Katika Isaya sura ile ya 54, Isaya 54 mstari ule wa 13. Isaya 54 mstari ule wa 13, neno la Mungu linasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Ili andiko ukiliangalia linaonyesha kwamba Mungu anajishughulisha kufundisha watoto. Anajishughulisha kufundisha watoto wetu. Lakini pamoja na kwamba Mungu anashughulika, mimi ninao wajibu kama mzazi nisimtupie Mungu kwamba uliweka vipawa basi vizalishe mwenyewe. Hapana, nina nafasi yangu, nina wajibu wangu, na huko mbele tutaona kwamba Mungu anajishughulishaje, Mungu anafanyaje. Sasa mzazi upashi kukaa kizembezembe, upashi kukaa ukichukulia kwamba Mungu ndiye atakayefanya peke yake. Wewe Mungu amekupa nafasi kama mzazi, Amekupa nafasi kama mzazi. Katika Waefeso sura ya 6 anasema, enyi wazazi, kwanza anawaambia enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Na wazazi, enyi wazazi, waleeni watoto wenu katika Bwana. Maana hawa watoto wasipolelewa, wasipoelekezwa, wasipofundishwa, wasipoonyeshwa njia sahihi, maana yake nimekwambia Mungu yeye anatufanya sisi kama booster, lakini tuna nafasi kubwa. Mtoto anakuogopa wewe mzazi, mtoto anaelewa kauli yako, mtoto anaelewa makatazo yako. Wako watoto wasiojua makatazo. Ukimwambia usiende huko, anakujibu vyovyote, anaweza kukuambia mimi naenda. Ukimwambia hiki usifanye, anasema mimi nafanya. Maana yake mtoto yule ajui katazo. Kama mzazi unao wajibu mkubwa wa kuhakikisha unamlea mtoto, unamwelekeza mtoto, unamfundisha mtoto, unamwombea mtoto, unamwadibisha mtoto. Sasa pamoja na kwamba Mungu ana wajibu wa kututia nguvu wa kuwalea watoto, lakini mimi kama mimi kile kipande changu cha kazi ninawajibika kukifanya au kukikamilisha. Sasa hapa nimeweka swali, ndugu mtazamaji wa Sibuka TV. Nimeliweka swali langu kwamba ni wakati gani zoezi la kulea linatakiwa kuanza ndani ya mtoto? Hili ni swali, ndugu mtazamaji wa Sibuka TV. Hili ni swali ni lazima mimi na wewe tujiulize. Ni wakati gani ninawajibika kuanza kumlea mtoto? Ni umri gani ninatakiwa kuanza kumlea mtoto? Hebu tuanze na andiko la Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Maana mimi ni mtoto. Lakini hebu nirudie huu mstari wa 4 mpaka wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Niseme hivi, Mungu hushughulika na mtoto akiwa mimba, au niseme kabla mimba haijaingia kwenye tumbo la mama, Mungu tayari anakuwa ameanza mipango yake, anakuwa ameanza michakato yake. Mtoto anapoingia tumboni, Mungu anaanza habari ya kupanga, au kuweka au kupanga vile vipawa, kupanga namna mtoto anavyotakiwa kuishi, namna mtoto yule ni mtu mzima. Kama tulivyoona kwamba mtoto wakati mwingine tulitoa mfano wa mbegu, ni mchanga, lakini Mungu tayari sasa anaanza kupanga vitu vyake. Kwa hiyo hivyo mimi na wewe tunatakiwa kuanza mtoto akiwa mimba, na mtoto akiwa tumboni, hii mimba inatakiwa kulelewa. Inatakiwa kulelewa na kuhakikisha mama mjamzito anakula, anashiba, anaishi mazingira ambayo sio hatarishi, lakini pia mtoto anashirikishwa vitu vya kifamilia. Kama kwenye ibada, mama lazima ahudhurie ibada, lakini lazima huyu mama ahakikishiwe usalama. Usalama. Ndio maana familia ambazo ni wagomvi, usishangae mtoto naye anazaliwa akiwa ni mgomvi. Familia ambazo zina chuki, unazaa mtoto amekasirika. Amekasirika. Niliwahi kumkuta mtoto mmoja amezaliwa, yani muda wote ni kucheka, muda wote ni kucheka. Mpaka nikamuuliza mama yake, ilikuwaje huyu mtoto? Akasema mimi nilikuwa na furaha muda wote wa mimba yangu. Na niseme hivi, nitoe kidokezo. Wewe mama, hata kama unataka kukasirika, ujitahidi. Au wewe baba, kama huyu mama amekukasirisha akiwa ni mjamzito, ujitahidi kutomkasirisha au kutokasirika, jitahidi kumchekesha, kwa sababu mtazaa mtoto muda wote amekasirika. Niliwahi kuona picha ya mtu mmoja, bahati mbaya alishafariki, alikuwa anaitwa Idi Amini Dada. Muda wote alikuwa amekasirika, pamoja na kwamba ni mwanajeshi, lakini ile sura ilikuwa hamna. Yawezekana yule mama alimbeba akiwa na hasira hivyo hivyo. Sasa tunahitaji kujua kwamba mimba inatakiwa kulelewa, inatakiwa kutunzwa, inatakiwa kupewa vyakula, lakini kujiepusha na mambo yasiyofaa, unywaji wa pombe, vipodozi vikali, au kutumia mambo ambayo hayafai, kukaa kwenye magenge ya usengenyaji ukiwa mjamzito. Ukiwa mjamzito, nenda kanisani, nenda kwenye maombi, kahudhuria ibada, kahudhuria ibada. Ukiwa mjamzito, kula vyakula vile ambavyo unashauriwa na madaktari na manesi. Ukiwa mjamzito, tunza usafi. Kwa hiyo tunaanza kazi ya mchakato wa kulea tangu mtoto anapokuwa mimba. Lakini hebu tuangalie andiko jingine katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 39 mpaka 41. Luka 39 mstari ule wa 30 na Luka sura ya kwanza mstari wa 39 mpaka ule wa 41. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti yake. Hata tukiishia hiyo 41. Mariamu, Biblia inasema alibeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani maana yake Yesu Kristo alikuwemo ndani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa akiwa tumboni, mama yake aliamua kufanya ziara kwenda kumtembelea ndugu yake Elizabeth. Na alipoingia kwa Elizabeth, Biblia inasema Mariamu alimwamkia. Alipomwamkia, Biblia inasema kitoto kichanga kikacheza tumboni. Kilipocheza, Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Yaani mtoto yuko tumboni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini ana uwezo wa kumjaza Roho Mtakatifu. Na kile kitoto ambacho ni Yohana Mbatizaji na chenyewe kilijazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu maandiko yanasema huyu mtoto atajazwa Roho Mtakatifu tangia tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo tunaweza tukaona mimba ni kitu kingine.
Wewe unaona tu ni mimba, unatembea, unakula, unakunywa, unafanya unavyotaka, lakini ndani mwako Mungu yeye anatengeneza vitu ambavyo ni vya thamani. Kwa hiyo mtoto akiwa tumboni anaelewa, anajua. Tunahitaji kuwa waangalifu sana pindi mtoto awapo mimba. Hata maneno tunayoongea katika familia tunazokuwa tunaishi ni lazima tuwe waangalifu tunavyofanya huduma, tunavyopendana, hata kuipenda hiyo mimba, hata kuichukia hiyo mimba. Mimi nina mfano wangu mimi mwenyewe. Kuna wakati nilibeba mimba au nilipata mimba, mume wangu na mimi, kwa kweli wakati huo tulikuwa ni kama hatujajipanga kuzaa mtoto mwingine. Kiuhalisia mume wangu hakufurahia na mimi sikufurahia. Na kwa sababu hiyo mimba ikakua, nikazaa mtoto. Nilipozaa mtoto, kitu cha ajabu. Na nikuombe wewe ambaye Mungu amekujalia, inawezekana bado ni mjamzito, au wewe ambaye ni kijana, wewe ambaye bado unazaa watoto, au inawezekana umezaa jana ujuzi au wiki iliyopita au mwezi ulioisha. Unapobeba mimba, huyu mtoto anajua kila kitu na anaelewa kila kitu. Sasa mtoto alipozaliwa alianza kuwa mgomvi. Yaani alipofikisha miaka 2, yule mtoto alikuwa anapigana, hawataki ndugu zake, hataki mtu yoyote kwenye nyumba, yani ni kung'oa vitasa. Siku moja nikaenda kwenye maombi, nikasema, Mungu, kwa nini mtoto wangu anakuwa katika hali hii? Mungu akaniambia, wewe na mume wako huyu mtoto mliona ni kama mmebeba mimba, mlikuwa mjawa tayari kuibeba. Wewe ulichukia, mume wako alichukia. Na kwa sababu mlichukia, mtoto amekuja kwenye familia hii akiwa anajihami. Kwa hiyo ndio maana unaona mara zote ni mpiganaji, mara zote ni mung'oa milango, mara zote anachukua mafimba anataka kutandika watu. Huyu mtoto alikuja amejihami. Sikutegemea jibu la namna hiyo. Na kwa sababu ni Mungu amesema, niliamua kuchukua hatua. Niliamua kuomba. Niliamua kuingia kwenye maombi. Niliamua kuomba msamaha kwa Mungu. Kaambia Mungu, naomba unisamee. Mungu, naomba umsamee mume wangu. Mungu, naomba uondoe hii roho juu ya mtoto wangu. Mtoto wangu asiwe mgomvi, mtoto wangu asiwe mkaidi, mtoto wangu asiwe mkorofi, mtoto wangu asiwe mharibifu, mtoto wangu asiwe mpiganaji, mtoto wangu asivunje milango. Mtoto wangu sasa mgeuze kuwa rafiki wa familia, mjaze upendo, mjaze furaha, mjaze nguvu na uwezo, na sisi tukampende na watoto na ndugu zake wakampende. Haleluya! Mungu huwa anajibu. Kitu cha ajabu, Mungu alimbadilisha yule mtoto. Mungu aliweka roho ya upole. Mungu akampatanisha na familia, akaanza kufanya mambo mazuri, akaanza kutubariki. Kwa hiyo, kwa nini ninatoa mfano huu ulionitokea mimi? Usione mimba kama mimba. Mimba ina siri kubwa. Tabia nyingine za watoto tunazoziona wametoka nazo ndani ya tumbo. Tabia nyingine mnazoziona watoto walikuwa wanasikia wakati wazazi wananong'ona. Watoto wanaelewa, watoto wanajua. Ninakuomba na ninakushauri, usione mimba kama ni kitu kisichoelewa. Usione mimba kama ni kitu kisichofahamu. Maana wakati mwingine hata tunajisemesha maneno. Unaweza kuwa msengenyaji hata hujui kwamba vile unavyosengenya huyo mtoto unampandia roho za usengenyaji. Huyo mtoto unampandia roho za usengenyaji. Sisi kikwetu kuna mithali inasema hivi kwamba ukiona mtoto ni mwizi, jua mama yake aliiba naye aidha akiwa mimba au akiwa mgongoni. Kwa hiyo vile unavyofanya mama, vile unavyofanya baba na mke wako, yale maisha mnayoishi wewe na mke wako, Wakati wa ujauzito, hayo maisha yataathiri watoto, hayo maisha yatavuruga watoto, hayo maisha yatapoteza watoto. Kwa hiyo mimi nikuombe, wakati mwingine kuna tabia unaziona ndani ya mtoto, kuna mambo unayaona ndani ya mtoto hayafai, na inawezekana we ni mlezi mzuri, hakuna shida, lakini huoni badiliko lolote. Mimi nikushauri, chukua nafasi hii ukatubu. Inawezekana wewe mzazi ndio ulisababisha, au inawezekana wale wazazi, maana wakati mwingine watoto hata wanaweza wakafanya vitu wako mbali na wazazi. Inawezekana watoto wengine wamekuwa ni watu wazima, wako mbali na wazazi. Chukua nafasi ukatubu, omba msamaha. Unaweza ukaomba msamaha kwa ajili ya baba, ukaomba msamaha kwa ajili ya mama, au ukaomba msamaha kwa ajili ya mlezi, au yale yaliyotamkwa wakati mtoto akiwa mimba. Maana watoto wengine wanatishiwa hata zile mimba kutoka. Unakuta wazazi wamejipanga, hasa hii mimba mimi nitaitoa, au toa hii mimba, toa hii mimba, toa, toa, toa hii mimba. Sasa yale maneno mnayoongea mtoto akiwa mimba, mtoto anaelewa, mtoto anafahamu. Akizaliwa unaweza ukashtukia yule mtoto anakuwa na maisha ambayo hukuyatarajia. Dawa ni toba, na tunapotubu Mungu huwa ni mwaminifu ili atuondolee udhalimu wote. Kipindi chetu cha leo, ndugu mtazamaji, tulikuwa tunaangalia hatua ya kwanza ya malezi ambayo ni mimba. Hasa tumehimizwa kuwa waangalifu juu ya vyakula, juu ya mahusiano, mfano mtoto akiwa tumboni. Tumehimizwa kutoropoka ovyo ovyo, tumehimizwa kutoshiriki kwenye magenge yasiyofaa. Biblia inapotuonya katika Zaburi ya kwanza, hebu nisome hilo andiko. Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mimi mistari hii ninaisoma kwa ajili ya mama mjamzito au yule anayetarajiwa kuolewa baadaye akabeba mimba, au yule ambaye amejifungua lakini baadaye atabeba mimba. Nasema hivi, jitenge na makundi yasiyofaa, jitenge na magenge yasiyostahili, jitenge na watu wenye mizaha, jitenge na watu wasiomcha Mungu, maneno wanayokuwa wakiongea ukiwa ni mjamzito. Mahali popote utakapokaa mtoto huyo akiwa mimba, ujue mimba yako wewe itaharibika. Utazaa mtoto, lakini utazaa mtoto ambaye ana tabia zisizofaa. Yale magenge unayokwenda kukaa, na wakati mwingine wamama wanaenda kusuka nywele, sijui ni kwenye saruni, sijui anasukwa na jirani yake akiwa mjamzito. Wamama wanasuka nywele wakiwa wanasengenya. Ujue anayeharibika ni mtoto wako. Anayeharibika ni mtoto wako. We uoni, lakini kinachoharibika ni kile kilichomo tumboni. Mama mjamzito, uwe makini sana. Mama mjamzito, uwe mwangalifu sana. Usiishirie tu kula mapapai na matikiti maji wakati umekaa katikati ya mabaraza ya watu wenye mizaha. Usiishie tu kuandaa nguo za kwenda kujifungua hospitali wakati wewe umenuna na ni mgomvi nyumbani. Utamharibu mtoto, utamharibu huyo mtoto.
Mimi ninakupa angalizo, wewe ni mtu wa Mungu, ulichokibeba ni kitakatifu. Mungu anaheshimu habari za watoto, lakini amesema hivi, huyu mtu anapokwepa yale mabaraza ni lazima aifurahie sheria ya Bwana. Hiyo mimba unaweza kuwa unainenea, lakini yale unayoyanena yanaendana na sheria ya Mungu na yale anayotuagiza. Na mstari wa 3 ni mstari wa matumaini. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mimi nikwambie hivi, na huyo mtoto utakayemzaa atakuwa baraka, na huyo mtoto utakayemzaa atakuwa ni mtoto wa kukufurahisha, na huyo mtoto utakayemzaa atakuwa ni mtoto mwenye vipawa vya kimungu. Mama, baba, sisi tumepewa kazi na Mungu wetu, tumepewa wajibu na Mungu wetu, tumepewa majukumu na Mungu wetu. Tusiwe wazembe. Baba, nena kitu. Nena kitu kwa ajili ya tumbo hilo la huyo mama. Nena kitu, zungumza. Mama zungumza, baba zungumza. Kama hiyo mimba ni ya kwanza, zungumza ninyi wawili. Na hata wakati mwingine jilinde, hata wale wanaokuzunguka wakinena vitu visivyokuwa vyenyewe, waambie hapana, nafuta hayo maneno, nayafuta, nayafuta. Ujue ulichokibeba kinasikia. Yeremia, Mungu anamwambia, tangu sijakuumba tumboni mwa mama yako nilishaweka vipawa juu yako, nilishaweka huduma ndani yako. Kwa hiyo akiwa tumboni vipawa vinaumbika, tabia zinaumbika, desturi zinaumbika, mawazo yanaumbika, nguvu zinaumbika, mamlaka inaumbika. Kwa hiyo tumboni tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba huyu mtoto yuko salama. Na niseme hivi, leo tulikuwa tunaangalia hatua ya kwanza ya malezi. Na hatua ya kwanza ambayo tulikuwa tunaangalia ni mimba. Na ningetamani sana leo tuchukue somo hilo kwamba mimba ni lazima ilelewe, mimba ni lazima itunzwe, mimba ni lazima ilishwe, mimba ni lazima ihakikishiwe usalama, mimba ni lazima ilindwe na wahusika, baba na mama na walezi. Najua ninapofundisha hivi kuna mimba nyingine zinabebwa kwa njia isiyo halali. Sasa mimi sitaenda huko. Mimi ninazungumza na yule aliyejipanga kuzaa. Manaka ameolewa kihalali, ameolewa kihalali, na baba naye huyo ni mume wa halali, ndio ninayeongea naye. Sasa itakapokuja kwenye mambo mengine, mimi labda tutajifunza kwa namna nyingine. Na niombe hivi, siku hii ya leo, ondoka na mzigo. Mzigo gani tunaotakiwa kuwa nao? Mimi umri wangu saizi siwezi kubeba mimba. Lakini nikuombe hivi, tunaishi na watu ambao wana mimba. Sasa nimesema baba na mama wawajibike, lakini ngoja nizungumze kidogo kwa habari ya mahali ambapo huyu mtu anaenda kukusanyika, kwa sababu tumeona kwamba huyu mjamzito sheria ya Bwana impendeze. Sasa wale washirika walio pamoja na mjamzito wamtie moyo. Walio pamoja na mjamzito waongee maneno ya kubariki mtoto. Wale walio pamoja na mjamzito wasimvunje moyo, wasimkatishe tamaa. Na wakati mwingine wajawazito wao wanaambiwa maneno ya kuwavunja moyo, maneno ya kuwakatisha tamaa. Watie moyo. Watie moyo wajawazito wanapokuwa kwenye makusanyiko ya pamoja. Waonyeshe kwamba Mungu anaweza. Nena maneno ya baraka juu ya watoto hao, kwa sababu mtoto akizaliwa kwenye kusanyiko letu atageuka kuwa baraka. Lakini pia hata familia. Kuna watu wanaoana wanakaa peke yao.
Kuna watu wanaoana wanakaa karibu na jamii na familia. Ni vizuri hawa wajawazito kuwaonyesha kwamba kile walichonacho ni cha makini sana, na ikionekana mjamzito labda anatamka neno lisilofaa la kuvunja moyo, tunahitaji sisi kuwaonyesha kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu mkuu. Sasa niseme nikutakie malezi mema, nikutakie malezi mema, na labda niseme hivi, somo kama hili linapokuwa likifundishwa huwa yanazaliwa maswali mengi kwenye nafsi ya mtu. Nimesema kuna mwingine atajiuliza kwa habari ya hao wa aina hiyo, lakini inawezekana ikazaliwa swali kwamba kumbe mtoto niliye naye aliharibika kwa ajili ya 1, 2, 3. Kumbe mtoto niliye naye nilimharibu wewe mimi mwenyewe. Kumbe mtoto niliye naye labda aliharibiwa na fulani. Kumbe mtoto niliye naye labda aliharibika kwa ajili ya 1, 2, 3. Lakini siku ya leo niweze kutoa rai. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Inawezekana uharibifu ulitokea juu ya mtoto yule akiwa mimba. Inawezekana uharibifu ulitokea juu ya mtoto yule. Na mimi mme wangu alifariki mwaka 2000. Wakati amefariki aliniacha na mtoto wa mwezi mmoja. Sasa nikwambie kitu cha ajabu. Mtoto wangu huyo aliyekuwa mwezi mmoja, siku moja akiwa darasa la 3 aliniuliza swali. Akasema, mama, nataka nikuulize, baba yangu alikufa nikiwa na umri gani? Nikamwambia alikufa ukiwa na umri wa mwezi mmoja. Aha. Akasema, nililia au nilicheka? Nikasema, kwa nini unauliza hivyo? Akasema, kaka zangu walishanieleza kwamba nilikuwa mdogo sana. Sasa nilitaka nijue kama nililia au nilicheka. Nikamwambia, hishu ya kwenye msiba siwezi kukumbuka kama ulicheka au kama ulilia. Ila ninachokumbuka baba yako alikufa ukiwa na mwezi mmoja. Kwa hiyo kujua kwamba ulicheka au kucheka sikumbuki. Ila ninachokumbuka wakati tunataka kupata mtoto tuliomba. Mme wangu alikuwa na shauku ya kupata mtoto wa kike. Kwa hiyo baba yako alipenda sana kuzaa msichana. Kwa hiyo hata nilipojifungua baba alifurahia sana kupata mtoto wa kike, kwa sababu nilikuwa nazaa wavulana, wavulana, wavulana. Sasa baba alifurahia kwa sababu tulikuwa tumeomba tupate mtoto wa kike. Kwa hiyo ninachokumbuka ilikuwa ni furaha ya baba yako, lakini ile ulicheka, ukucheka, ulihuzunika, ukuhuzunika, siwezi kukumbuka. Ndugu mtazamaji, yule mtoto nilimjibu, lakini kiukweli baba yake alikuwa na shauku na mtoto wa kike. Na kwa sababu alikuwa na shauku na mtoto wa kike, na mioyo yetu ilijaa furaha, hata baada ya kuondoka huyu mtoto yeye anauliza nililia, sikulia, sikufanyaje, sikufanyaje, lakini kiu na shauku ya huyu mtoto ya baba ilikuwa tupate mtoto wa kike, na Mungu alitujibu namna hiyo. Sasa wakati mwingine zile shauku zenu zile ndizo zinaweza kutokeza mtoto wa aina fulani. Lakini hapo sisemi kwamba labda kama umezaa wavulana peke yake au umezaa wasichana peke yake, hapana. Ninachozungumza ni namna mnavyohisi ninyi wenyewe wakati au shauku yenu wakati mnapoenda kumpata yule mtoto, namna mnavyolea mimba, namna mnavyoinenea, namna mnavyozungumza. Atazaliwa mtoto wa jinsi hiyo kwa sababu ninyi mmeshiriki kuzitokeza zile baraka mbele za Mungu. Ndugu mtazamaji, siku ya leo ninasikia wito mkubwa ndani ya moyo wangu niombe na makundi ya aina mbalimbali. Kuna watu ambao tayari watoto waliharibika wakiwa mimba. Ninamaanisha yale mazungumzo ya familia, Yale maneno ya baba na mama, mara mama anafukuzwa, mara mama ana majeraha, mara mama ameumizwa, mara mama amefanyaje, mara mama amekosa mahitaji. Hilo ni tatizo kubwa, linahitaji kuombewa. Lakini wapo wamama ambao hata waume zao wamefariki wakaacha ni wajawazito. Mimi nina mshirika wangu ambaye mume wake alifariki akamwacha na mimba ya miezi 2. Yule mama ilibidi kumtia moyo sana, kumtia moyo sana, kumwambia wewe, Mungu yuko pamoja na wewe. Yamkini na wewe uliachwa ukiwa mjamzito, lakini mwisho wa mwisho yamkini yale ulioongea yakamuathiri mtoto. Sasa tutaenda kuomba na wajawazito, tutaenda kuomba na wale watoto ambao waliharibika wakiwa mimba, tutaenda kuomba na wale ambao yamkini baba na mama wana shauku ya kupata watoto, hawana watoto. Ninasikia kutoka ndani kwamba Mungu anaweza kutokeza muujiza siku ya leo. Mimi ni kuombe ndugu mtazamaji, ebu muamini Mungu. Nitaenda kuomba pamoja na wewe. Wewe ambaye watoto au mtoto ameharibika, na uwezo ukajua ni mazingira yapi yamemharibu, na wakati mwingine sio malezi tu ya kwamba ameshazaliwa, lakini aliharibikia kwenye mimba, yale ambayo wazazi waliongea, yale ambayo inawezekana ni vyakula, inawezekana ni nini, inawezekana ni nini, lakini Mungu wetu yupo. Kipindi hiki kipo kwa ajili ya faraja yako. Kipindi hiki kipo kwa ajili ya kurejesha yale yaliyopotea. Kipindi hiki kipo ili kuweza kuleta uhai. Kipindi hiki kipo ili kuweza kutengeneza network ya kimbingu, yaani mbingu zifanye kazi pamoja na wewe na watoto. Na ninaamini Mungu atafanya kitu cha tofauti. Mungu atafanya kitu cha tofauti. Lakini pia tutaomba ulinzi juu ya watoto hata kama walishaharibika, vile tunavyoomba adui asiendelee kuleta uharibifu juu yao. Ndugu mtazamaji, nikushukuru kwa kuangalia kipindi hiki. Lakini kabla hatujaenda kumaliza au kukamilisha au kufika mwisho wa kipindi hiki, nataka tuombe pamoja. Nataka niombe pamoja na wewe. Wewe ambaye mtoto ameharibika, tutaomba na wewe. Na inawezekana ameharibika kuanzia mimba. Lakini pia wewe ambaye yamkini ni mjamzito, au inawezekana kuna namna ulivyoumizwa mpaka ikasababisha shida, lakini tutaombea hata wale ambao hawana watoto, Mungu atokeze muujiza siku ya leo. Hebu nikuombe mahali ulipo, tutaenda kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kipekee ni kushukuru kwa sababu ya mpango mzuri ulionao kwa ajili ya watoto. Na leo tulikuwa tunaangalia malezi ya watoto katika hatua ya kwanza ya mimba. Yamkini Mungu wa mbinguni, nilipokuwa ninafundisha mwanao huyu, ndugu huyu, Mtanzania huyu, yamkini kuna mahali ameguswa, na mimi ninaenda kuomba pamoja naye. Baba wa mbinguni, kama nilivyokuomba tangu mwanzo, uwe pamoja nasi. Na mimi ninaamini siku ya leo mkono wako wa ajabu uko katikati yetu, unaenda kugusa kila hitaji linalohusiana na watoto. Baba, mguse mama huyu ambaye ni mjamzito, moyo wake umeshuka, umechoka, umekata tamaa. Na mimi ninatangaza siku ya leo, Bwana weke mkono wake katika tumbo lake. Yawezekana unasikia maumivu makali, yawezekana umepata shida ujauzito wako, yawezekana umekumbana na vikwazo, yawezekana umefiwa na mume, yawezekana umekutana na vitisho, yawezekana umekutana na ukatili. Na mimi ninaweka mkono wangu juu yako kwa imani. Ninatangaza kiumbe kilichoko tumboni kiko salama. Natangaza uzima, natangaza neema ya Mungu. Huyu aliyeko ndani ya tumbo hili ni mtumishi wa Mungu, nami ninatabiri ni mtumishi wa Mungu, uharibifu hautampata kamwe. Lakini ninamleta mtoto huyu aliyeharibika, na waleta watoto hawa walioharibika katika familia hii. Yamkini watoto hawa Wazazi, mama akiwa mjamzito walipata shida, na mimi ninaungana mfalme na watoto hawa kuzing'oa zile roho zilizoko juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho za uharibifu zilizopandwa kutokea mimba, yamkini zilipandwa kupitia saruni, yamkini zilipandwa kupitia magenge, yamkini zilipandwa kupitia uharibifu wa kifamilia. Nami ninazing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza watoto wa kanisa hili, watoto wa taifa hili, watoto wa familia hizi, na wafungua katika vifungo vya kishetani vilivyowafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, achia mtoto huyu, achia watoto hawa, achia kwa jina la Yesu. Nami natangaza damu ya Yesu Kristo iwafunike. Natangaza uponyaji juu yao, natangaza uponyaji juu yao, natangaza ulinzi juu yao. Baada ya maombi haya, pokea uzima, pokea kubadilika kwa tabia, pokea kubadilika kwa tabia, na kukataliwa kutakuwepo tena. Natangaza kibali cha kimungu juu yako, ukubarike popote utakapoenda, ukubarike nyumbani, ukubarike shuleni, ukubarike barabarani, ukubarike kwa marafiki, ukubarike na wale waliojipanga kuleta uharibifu juu yako, hawatasimama tena mbele yako. Namleta mama familia hii. Baba na mama hao wamekuwa na kilio cha kuhitaji mtoto. Wewe ni Mungu utungishaye mimba, tuliona katika Isaya. Wewe unatungisha mimba na kuzalisha. Wewe Mungu na uwezo wa kutungisha mimba, naomba uyafungue matumbo mfalme yaliyotasa. Fungua matumbo yaliyotasa, fungua matumbo yaliyotasa, fungua matumbo yaliyotasa. Na kemea roho ya utasa katika familia hii. Yawezekana baba ndiye tasa, yawezekana mama ndiye tasa, nami ninawafungua, nawafungua. Natangaza kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Upate watoto, upate watoto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maneno ulionenewa ninayafuta. Manuizo ulionenewa ninayafuta. Kuanzia leo Bwana aumbe watoto katika tumbo lako. Bwana aumbe watoto katika tumbo lako. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu ya uweza wako. Ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu ufanyaye mambo makubwa. Nimekudhibitisha Mungu unatenda maajabu. Wewe ni mtenda miujiza. Watu watauona ukuu wako. Mtu wako huyu ataziona nguvu zako. Baba, faraja inakuja kwenye familia, furaha inakuja kwenye familia. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa sababu wewe ni muweza wa yote. Utaenda kutenda mambo makuu na jina lako litatukuzwa. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, naomba na kushukuru. Amen. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, ni kushukuru kwa ushirikiano wako mzuri pamoja na mimi, na nipende kukualika katika kipindi kijacho. Somo letu la malezi ya watoto linaendelea na sasa tumeanza, na kwa sababu tumeanza, natamani kipindi kijacho tuwe pamoja. Nikushukuru kwa ushiriki wako mzuri na utazamaji wako mzuri, na nikuombe niseme Mungu akubariki. Dumu katika imani. Yale tuliyoyaombea, amini kwamba Mungu amefanya, na Mungu akubariki sana.